Kwanza series ya Kichomi nilipata tabu miezi 3 kumtengeneza wewe Lusengo. Wewe Lusengo akiongea maneno yake mawili ni Kiingereza ujue.
Ndio.
No, kitu ambacho nimecomplain kutujumuisha.
Ndio. Ndio.
Mimi sipendi mtu anajumuisha na watu wengine. Kitu ambacho sio cha kweli.
Ndio.
Lakini pia ameingilia tasnia ambayo haijui hata kidogo.
Sawa sawa.
Historia yake hajawahi kufanya hiyo tasnia hata siku moja.
Acha.
Kwa haijui. Manake akiongelea maana ni kama mtu anatumudu. So ikawa nzuri na of course aliomba msamaha na mpaka sasa washikaji.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye ukikubali kosa na kusamehe na maisha yanaenda. Lakini pia nilikuwa natetea career nzima ya watu, tulikuwa tunadhalilika na kutukana. Umeelewa eh? Uwezo kusema mimi nipo 30,000 nisingekuwa na duka hilo, nisingekuwa na Discover, nisingekuwa na maduka na biashara. 30,000 haiwezi kufanya nikaishi hivyo. Kwa 30,000 hata mafuta ya gari yangu haitoshi.
Au sio bana?
Yeah, hapa tumekaa muda wote tunakula AC, si ndio? Hauwezi kusweat.
AC kali bwana AC kali. Hebu tuchukue bwana kameramani. Naam, mtazamaji wa Nia TV, karibu tena kwa mara nyingine tena. Mimi naitwa Hugo Master, ni mtangazaji wako ambaye ninakuletea kwako wasanii mbalimbali katika tasnia ya uigizaji Tanzania, namaanisha Bongo Movie. Lakini leo katika hapa na pale nimekutana na mmoja wa wasanii nguli kabisa wa Bongo Movie, naye si mwingine ni Daudi Michael au anaitwa Duma. Naam, kaka, habari yako?
Namshukuru Mungu mzee wangu.
Ndio, mambo anasemaje?
Mungu mwema sana.
Sawa sawa, uko vizuri kabisa?
Niko vizuri sana.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya watazamaji wetu wa Nia TV ambao wanakupata sasa, wanataka wasikie tu kiufupi. Duma, katika tasnia yako ya usanii ulianzia wapi na sasa uko wapi?
Yeah, nimeanza 2007, 2010 na 2007, of course. 2007 ilikuwa Big Brother Mabibo pale, lakini nikajifunza kwa muda wa miezi 9, nimeingia darasani, nimefundishwa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo baada ya hapo rasmi kabisa nikaingia 2008 nikaanza kuigiza na mpaka leo.
Sawa sawa. Lakini darasani mafunzo ulichukua miezi 9 tu.
Yep, miezi 9.
Sawa sawa. Maana kuna baadhi ya vijana sasa wanadhani bwana, ukiwa na talent ndio imeishia hapo, kumbe kuna haja ya kuingia pia darasani.
Yeah, ukipata walimu wazuri wa kuweza kutrain vizuri ukafundishwa, ni bora ukafundishwa kwani sana kuliko kuifanya kiujanja ujanja. Ipo siku utafikia hatua tukafanya kiprofessional zaidi utashindwa kutoboa. Yeah.
Okay, toka mwaka 2008 hadi sasa una movie ngapi, au kama una tamthilia, hebu tuambie unazo tamthilia ngapi?
Kuna zile ambazo nimechezeshwa za watu wengine ambao za ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Tanzania Siri ya Mtungi series ya kwanza, nikafanya Uba, nikafanya ya Johari Maji ya Shingo, nimefanya Mwanaheli Chini ya Kapeti, hizo za watu nazungumzia eh.
Ndio. Sawa sawa.
Lakini ya kwangu mwenyewe nimefanya Chenga, ilikuwa short series, nimefanya Fundi ambayo imefanya vizuri mpaka sasa inafanya vizuri.
Sawa sawa.
Lakini nje nimefanya series mbili ambayo ni Kenya, nimefanya Nyota, nimefanya na Nira.
Ndio.
Yes.
Sawa sawa. Okay, katika hizo zote bwana, tuseme iliyonivutia mimi mojawapo ni tamthilia ya Fundi. Hongera sana.
Nashukuru sana, shukrani sana.
Niliona wewe na wale vijana wako katika tamthilia ya Fundi wanaitwa kina nani wale?
Kuna profesa ambaye Upala yule na kuna kijana mwingine yule mjanja mjanja.
Ndio. Nilivutiwa sana ile scene ya kuna wakati ulikuwa umeshapokea hela pesa kutoka kwa mteja wako mmoja, sasa akaja pale ofisini kwako kudai kazi yake furniture. Sasa wewe kwa sababu ulikuwa bado hujamaliza ile kazi, sio? Ulikuwa umejificha hivi, kuna kona fulani. Sasa wakati ameshaondoka baadaye nikaja kuona unawauliza wafanyakazi wako wale Upala na mwenzake, unamuuliza na profesa, bwana ametoka huyo.
Yeah. So unajua kubwa ni ubunifu na kuangalia jamii nini inahitaji. Ukiwa unafanya kazi kwa kuipenda, utakuwa unafanya utafiti wa kutosha kabla ya kuachia kazi. Hilo ndio kubwa zaidi kwetu sisi. Yeah.
Nimependa ile ukawa unauliza jamani, toi leo zamu ya nani leo?
Kusafisha kwa unatoa harufu sana. Haijui kwa kawaida ya.
Okay, sawa sawa, vizuri sana. Na tukija tena katika scene nyingine ya wewe unavunja vitu au vyombo vya yule mama ntilie pale.
Wastara.
Ulifikiria nini pale mpaka ukaamua kufanya maamuzi yale na ukaona haitoshi hapa kuonesha uhalisia nipasue kabisa? Ulifikiria nini?
Kwanza mimi ni producer ambaye siogopi kuinvest kuna jambo lote kubwa na zuri. Lakini katika fundi ni miongoni mwa sini ambayo iliniumiza sana. Wastara dada yangu toka akiwa hajapata matatizo mpaka apata matatizo, nipo naye muda mrefu, amenikuza kwenye sanaa. Kwa hiyo pale kuna muda nilikuwa nalia kama nakumbuka. Nilikuwa naumia, nilikuwa na feel vibaya, yani na feel inakuwa yani kwa kawaida singeweza kufanya. Yani ni mimi ningekuta mtu mwingine anamfanyia Wastara vile, yani mimi ningemvaa yule mtu.
Sawa sawa.
Lakini imetokea mimi nicheze nimfanyie vile yule mtu. Kwa hivyo kuwa nalia Wastara ilikuwa inaniumiza, yani nilikuwa naumia kiukweli. Kwa hiyo ni lengo ni kufikisha ujumbe.
Ndio.
Na kubwa zaidi tunawaelimisha watu na kufikisha ujumbe, lakini kubwa zaidi watu waburudike.
Sawa sawa.
Yani wewe uwe tayari ni sehemu ya kuwapa watu burudani. Ndio maana hata ukiangalia sisi kwenye YouTube Duma TV yetu, slogan yetu kuwa ni Duma TV, furahia burudani. Yes, tunataka watu wawe na furaha, wawe na happy anytime. Yes. Wewe inakuwaje? Kama kaa. Haina noma mwanangu. Yeah.
Okay. Duma TV.
Furahia burudani. Yes.
Na kule kwenye Duma Films, slogan yako home,
Kule ni home of creativity. Yani ni nyumba ya ubunifu. Yani si ukija kwetu hata kuja na wazo lako limekufa lilete.
hata kama wazo limekufa inakuwa imeisha hiyo.
Limewe lilete pale ndafufuliwa. Yani ni nyumba ina ubuni kila kitu. Yes.
Asante sana, nimepata wakati mzuri sana binafsi kukuona leo. Yawezekana katika maisha yangu it is my first day to see you. Naomba nikwambie mimi ni mmoja kati ya wale mashabiki zako nguli kabisa.
Nashukuru sana. Na kama ni shabiki mzuri, nikupe taarifa njema kwa sasa hivi tumeanza mfumo wa kupeleka filamu zetu na series kwenye YouTube channel ya Duma TV.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa ukitoka hapa ukaangalia YouTube channel ya Duma TV, kuna vitu vizuri vitamu ambavyo Tanzania havijawahi kutengenezwa. Yes, viko pale.
Mtazamaji wa Nia TV, haya si maneno yangu, haya ni kutoka kwa mkali wa Bongo Movie Daudi Michael au Duma. Anasema mambo mazuri yapo kule YouTube. Cha msingi bwana, mchawi bando tu au vipi bana?
Kama bado unaangalia umbea, sasa karudike na vitu vya kueleweka.
Mchawi bando bwana, pitia kule YouTube channel ya Duma TV uone mambo mengi. Nimeiona pale, nimeiona Kichomi.
Yes. Kichomi tumetoa leo episode ya 4, lakini simu zinazopigiwa ni nyingi kupita maelezo. Lakini kumbuka Azam inaendelea fundi. Kwa hiyo tunataka kuambia Watanzania kwa msanii unaweza ukatengeneza mazingira na ukawa popular. Unaweza, yani wewe mwenyewe tu ni jinsi gani. Kwa sababu Duma TV nimeanza kutengeneza muda mrefu. La ikawa inafanya habari kama hivi, lakini miezi hii tumestopisha kufanya habari, tunataka filamu. Lengo ni kumfanya Duma mashabiki zake waende kupata burudani. Kuna wengine na Azam hawana DStv, kuna wengine DStv hawana Azam au wana makampuni mengine, vingamuzi vingine hawana. Kwa hiyo unashindwa kuona msanii wao. Kwa hiyo nikaona sehemu sahihi ya msanii wao kuniona ni YouTube.
Sawa sawa.
Wale ni vingamuzi waende kuniona na huko ni YouTube waende kuniona, sababu kuna vingamuzi ambao nje ya nchi havifiki, lakini tuna mashabiki mpaka nje ya nchi. Kwa hiyo lengo ni kuhakikisha Duma anakuwa popular dunia nzima.
Ndio. Watu wanamfahamu.
Yes.
Lakini tunapoongelea Duma, ina maana sio Duma pekee, bali yeye ana grupu lake bwana. Ana kundi, yes, ana timu yake. Naam, lakini pia kabla ya kuingia sasa kwenye Kichomi bwana Duma, hebu tuongee sasa main concept ya tamthilia ya Fundi. Tumeona ni baadhi ya tabia ya mafundi katika maisha yetu, si ndio bana? Fundi anapewa kazi, anapewa pesa mapema, tena yeye anakuwa wa kwanza kuomba advance. Lakini mwisho wa siku unakuta yale yote advance amepewa, lakini kazi haiishi. Anaahidi muda, nipe wiki moja, lakini kumbe ukiangalia in real sense wiki moja kwa kazi ambayo unampa haitoshi.
Kwanza anakuwa na vimeo kibao nyuma, kwa hiyo Yeah.
Sasa yes, lakini kutokana na tamaa ya pesa anasema hebu nipe hiyo kazi. Unatoa rai gani kwa wale mafundi ambao wako huku mitaani katika jiji hili la Dar es Salaam, lakini pia katika nchi yote ya Tanzania?
Kwanza nilipata tabu kipindi fundi naenda katikati kwa Tanzania kuna chama cha mafundi.
Okay.
Mafundi watu kwa jumla TV si nini na nini, kama leo tugusia mpaka kwenye TV nini.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ikabidi nitafute na viongozi na kuona kama tunawadhalilisha na vitu vingine kama hivyo, lakini niliwapa jibu moja tu na likawatosheleza.
Okay. Ndio.
Nikamwambia hivi, mlisikia series ya fundi inapoanza ule mziki, ile nyimbo inaimbaje? Kwa kuna mafundi wa kweli na wengine matapeli, umeelewa? Kwa hiyo wewe kama fundi ukiwa kwenye matapeli basi wewe tapeli, unatakiwa uache. Lakini ukiwa upo kwenye ukweli haina haja kulalamika au kuona Fundi ina tabia mbaya. Lakini kubwa zaidi namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kufanya hasa kwenye furniture ambayo nilikuwa nafanya mimi kwenye Fundi Sule.
Ndio.
Sasa hivi watu wengi hawatengenezi furniture kwa mafundi pesa. Sasa hivi watu wengi wananunua furniture ambazo zishatengenezwa.
Sawa sawa.
No, kwa hiyo series ya fundi imeongeza showroom nyingi za furniture Tanzania na kutoa mafundi feki na kuwaibua. Umeelewa wewe nini bwana unakuwa fundi Sule? Sio na nini? Kwa hiyo mtaani sasa hivi tumetoka yule fundi yote akiwa mjanja mjanja anaitwa fundi Sule. Yes.
Tabia za mafundi cherehani au tailors. Kuwapima wateja wao fundi kama fundi Joel. Kuwapima wateja wao mavazi, lakini baadaye kuingia nao katika mahusiano ya kimapenzi. Hebu sema neno hapa kwa mafundi wote wenye tabia kama hizi.
Kwanza si jambo zuri na jema. Mwisho wa siku mnafanya watu wengine wasipate huduma yenu nyinyi. Yaani mnawapa njaa wale mafundi wa ukweli. Unajua kuna mafundi wa ukweli na mafundi wa uongo. Kwa hiyo wale wa uongo au ujanja ujanja sidhani si sehemu sahihi. Sio wakati sahihi kwa sasa, watu wengi wana elimu na hivyo vitu. Mbona wenzetu nje wafanye hivyo vitu? Kwa hiyo tuachane hivyo vitu tuje kwenye lile. Yaani tuwe wa kweli, tufanye vitu vya kweli, maisha yaendelee. Maisha ya ujanja ujanja sasa hivi hayana issue tena. Yeah.
Na mtazamaji wa Nia TV, hapa tunajaribu kugusia kifupi tu yale yote ambayo machache yaliyopo katika tamthilia ya Fundi. Bwana Duma, hebu tuonjeshe kidogo. Yawezekana kuna watazamaji wa Nia TV wana viswaswadu au visimu vya torch, hawana access ya smartphone kwenda kule YouTube katika chaneli yako Duma TV kuona tamthilia ya Kichomi. Hebu tuambie just for briefly, Kichomi inahusiana na nini au inahusu nini ndani yake?
Kwanza series ya Kichomi nilipata tabu miezi mitatu kumtengeneza Welusengo. Welusengo akiongea maneno yake mawili ni Kiingereza ujue.
Ndio.
Kwa hiyo ni rafiki yangu mkubwa Lusengo, dada yangu, ni mtu ambaye tunapendana long time. Kama ushapata nafasi ya kuona filamu ya Gubu uliona tunasema Malage. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu, yani mimi naye tuna chemistry long time.
Sawa sawa.
Yani nje ya sanaa kimaisha yetu kawaida tuna chemistry, tunapendana, washikaji la kwake la kwangu, hivyo tunaishi long time. Kwa kipindi nampekea idea ya Kichomi, nitaka acheze vile, tulikuwa na kazi ngumu sana. Sana. Kumbadilisha Welusengo aje kuwa Mswahili asiongee Kiingereza ni shughuli, kwa sababu Welu maisha ya kawaida tu napoongea maneno mawili Kiingereza. Yaani kashazoea, kashaishi maisha haya. Kwa hiyo ni series ya tofauti, lakini ni series ya kwanza Tanzania kumuona Lusengo anacheza kwenye maisha ya Uswahili.
Uswahilini kuna sini moja ile ya mwanzoni kabisa, kipande cha kwanza, yeye anagombana na Biba Cholage.
Yes.
Kwa kuhusiana na Biba Cholage amefua. Alipomaliza kufua Biba Cholage anataka anike, kabla hajaanika anachukua nguo za Welusengo anasogeza pembeni. Ulifikiria nini kwanza kumweka Welusengo katika kipengele hicho cha maisha ya Uswahilini kabisa? Kule ni Uswazi.
Tumeonyesha kuwa watu kwa Uswahili watu wagombanie vitu vya maana. Yaani vitu vya kijinga, yaani vitu vidogo tu. Yaani hayo ndio maisha tulivyo. So watu wa Uswahilini ni rahisi sana kusameheana. Tap maisha yanaendelea, tofauti na wenzetu huko mbele mbele. Lakini kubwa zaidi nilitaka kumuonyesha Welu mapema tu.
Sawa sawa.
Mapema tu kwa jamani tunaanza. Lakini humu Welu ni huyu. Umeelewa vizuri? Lakini pia tumeona Cholage, msuko, uwezo na vitu kama vingine kama hivyo. Lakini vile vile tutafuta mtu ambaye anaweza kumkorofisha. Sasa mbona Cholage amemkorofisha Welu? Yaani kuna kipindi Welu kuna hema kiukweli kweli kama atakasirika. Yaani alikasirika kweli. Kwa tukasema lazima tutengeneze, sababu mimi ni director, mimi ndo mwandishi, kwa hiyo nakuwa na vision ya kuona kabla mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo nilikuwa naliona hilo, tumepambana, kwa nimetengeneza. Sasa tuna episode ya 4, mtu akaangalia, akaenjoy kile ambacho tunasubia maoni yenu ili tuendelee.
Welusengo mule alitumia jina gani ile?
Alitumia Mwamvita.
Mwamvita.
AKA yake anakwambia Mwamvita anapenda ugomvi kuliko kula.
Ugomvi?
Anapenda vita kuliko kula. Yes, kwa hiyo unajaribu kutengeneza kitu ambacho kita make sense, watu waone vitu vipo Uswahilini, yaani vitengenezwe watu waishi navyo kwenye maisha yao.
Sawa sawa.
Yes.
Wanaume wanatafuta pesa kwa maisha ya kwa hali ngumu kweli kweli, wanatafuta pesa kwa shida, lakini Mwamvita ijapokuwa hakujali mume wake anatafuta pesa kiasi gani, wakati mwingine anatoka anaenda hadi ofisini kwake kumfanyia vurugu, kumfanyia fujo. Ulifikiria nini hapa?
Kwanza kubwa zaidi nimesha kuyaona maisha.
Ndio.
Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, siwezi kumtaja jina lake, lakini alikuwa na mwanamke wake kuwa waliachana, lakini mwanamke anasema mimi siachiki.
Ndio. Ndio.
Yaani wewe hata utakuwa na mwanamke mwingine, mimi ninapokuhitaji lazima nikupate. Yaani kokote na chochote naliamsha muda wote. Sasa uliona pale wewe pale mbele za watu namzalisha, afanya shebidu shebidu mpaka mnyoa mtu vibaya, mtumishi wa watu kanyolewa vibaya pale.
Nimeona.
Ugomvi. Kwa hiyo tumeonyesha hivi vitu vipo, watu wanaishi haya maisha. Kwa hiyo kubwa zaidi ni kuhakikisha watu tunawapa elimu lakini wanaburudika. Hii slogan yetu ni ile ile, kwa ni lazima upate burudani. Lazima ufurahie burudani. Kwa na kila ninapokiandika lazima nihakikishe kuna kitu watu watapata, watafurahia. That's it.
Na Yusufu Mtima kuwa kama kinyozi mwenzako, ulifikiria nini hapa pia?
Ya kwanza kumtenza Mtima ni mtu, ni mimi shabiki yake.
Yes.
Mara kwanza kumwona nimeona kuna Ahadi, nilipenda uigizaji wake.
Ndio.
Mimi ni mtu ambaye nipo open sana kwenye moyo wangu. Kumwambia mtu fulani nakubali, sio ana kama sio mkubwa watu wengine, hata kama watu wengine hawamkubali, lakini mimi nikiona unafanya kitu kizuri mimi moyo wangu unafunguka. Maana mimi nakubali, napenda, nikipata nafasi nitakuweka. Kwa hiyo nimweka, naweza muona pale mpasha Welu. Welu alitulia, akamwambia mimi ni soja na nyota kama zote. Yaani umeelewa? Yaani kwa hiyo unatengeneza kitu unaona, yani wewe kama director una vision ya jambo lako kabla. Yes.
Na mimi pia Yusufu Mtima nimemuona akacheza vizuri kwenye tamthilia ya Moyo.
Yes. Yeah, nimeona Moyo, nimeona kwanza kwenye Ahadi ilifanya poa sana. Moyo kamchukua, lakini mimi nilivutiwa naye kwa kuona akafanya kitu kizuri. Lengo ni kufanya tukuze hii sanaa, watu waje wapya, sio kila siku wale wale. Yes.
Asante sana. Naam, mtazamaji wa Nia TV, bana, shukrani sana, lakini pia maua mengi sana kwa wasanii wote ambao wameshiriki katika tamthilia yetu pendwa kabisa, tamthilia ya Kichomi ambapo imetayarishwa na msanii Daudi Michael au kwa jina la nickname tunamuita kama Duma, na ambaye leo niko naye hapa, ninapiga naye story mengi mengi. Si unajua bwana, sisi Nia TV tupo kwa ajili yako. Popote pale ulipo Nia TV ipo. Ndio maana leo tukasema tukutafutie wale wakongwe, wale ambao ni wazoefu katika tasnia hii ya sanaa. Yes, Bwana Duma, tunajua wewe ni msanii, lakini pia tukiachilia mbali swala la usanii, kuna shughuli yoyote ambayo unaifanya ya kukuingizia kipato?
Yeah, na maduka mawili, na duka la kwanza hilo hapo Duma OG la Kinondoni vijana hapa, lakini pia tuna duka la kwanza Duma OG la Mwananyamala A.
Ndio. Okay.
Yes, so na kampuni ya filamu nina hiyo Duma TV ambayo ipo YouTube.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tunapambana kama vijana, lakini lengo kuongeza mapato na vitu vingine kama hivyo. Lakini kubwa zaidi ni kuambia Duma TV tupo rasmi sasa hivi kwa ajili ya filamu tu.
Sawa sawa.
Watarajie kuona filamu kila siku, wataona filamu mpya kuanzia Jumatatu
Ndio. Kuanzia Jumatatu ya kesho sasa, ambao ni tarehe
ya kesho. Maana kesho tunaanza na jaymoe, kesho tunaanza na jaymoe. Yaani na filamu zisizopungua 140 ambazo zote ni wasanii wote nimewalipa.
sawa sawa. Ndio.
Wasanii hawadai hata shilingi 10, na filamu zote zina mastaa na wasanii wapya ambao wanafanya vizuri.
Ndio. Filamu zaidi ya ngapi?
140.
Bana, mtazamaji wa Nia TV, chukua hii filamu zaidi ya 140 zinakuja kwako soon tu. Na kikubwa ambacho nimependa kutoka kwake Duma, anasema hakuna msanii yeyote ambaye anamdai mpaka sasa. Hebu rudia hili.
Katika filamu 140 za kampuni ya Duma Films, wasanii wamecheza mastaa wengi na wasanii ambao wana majina na ambao hawana majina akiwa na uwezo, lakini wote wamelipwa na kampuni ya Duma Films, hawadai hata shilingi 10, na wote watarajiwe kujiona kwenye Duma TV kuanzia Jumatatu tunaweza kupiga filamu moja moja every day.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Kila siku ukiingia Duma TV utakuta filamu mpya ambayo ina mastaa na wasanii wapya wenye uwezo.
Sawa sawa. Mchawi bando tu mtazamaji wa Nia TV bwana, filamu nyingi sana zinakuja. We ni kucheza tu pale pale bwana, usiende popote ndani ya YouTube. Ndani ya YouTube cheza na channel mbili tu, cheza na Nia TV, lakini pia cheza na Duma TV, uburudike popote pale, iwe nyumbani kwako, iwe ofisini au iwe mahali popote pale. Wewe bwana cheza na Duma TV, lakini pia cheza na Nia TV. Bwana, ukiachilia mbali swala la usanii au uigizaji, ana duka lake la nguo ambalo lipo hapa. Yes, kama ambavyo hilo hapo naliona. Hapa ni Kinondoni vijana, kituo cha basi vijana pale. Ukishashuka pale ulizia bwana duka la Duma liko wapi, ambalo lina jina la Duma OG. Lakini pia ukiachilia mbali, anasema ana duka lake nyingine bwana ambalo lipo wapi pale?
Mwananyamala A kona hospitali.
Mwananyamala A, kona ya hospitali.
Okay, sawa sawa. Lakini pia hebu tuambie katika hayo maduka kuna nguo za aina gani? Tunaweza tukapata official au tunaweza tukapata casual? Ni nguo za aina gani unauza?
Nauza nguo aina zote za official, casual, nguo za kwenda club, wapi, graduation na kila kitu. Yani tunauza nguo za aina zote, lakini pia tunaongoza kuuza nguo zenye quality na bei rahisi. Sisi jeans kuanzia 17,000, 25,000 na 35,000. T-shirt kuanzia 10,000, 20,000, from 6 30,000. Tuna kila kitu, lakini pia kwa Kinondoni hii ndo duka pekee ambalo lina bafu na lina bafu, kuna bafu na kila kitu.
Acha bwana Duma.
Bafu, kuna sehemu ya haja kubwa, haja ndogo, zote zinapatikana hapo.
Ndio.
Lakini pia ndo duka ambalo linachelewa kufungwa Kinondoni nzima.
Ndio.
Linafunguliwa saa 2 kila siku, hatuna Jumamosi wala Jumapili.
Ndio.
Tunafunga saa 6 usiku kila siku.
Sawa sawa.
Na kwa siku za kawaida Jumatatu mpaka Jumamosi na kuwepo mwenyewe kuanzia saa 4 usiku mpaka saa 6.
Ndio.
Siku ya Jumapili kama leo niko hapa kuanzia asubuhi mpaka saa 6 usiku kwa ajili ya kuhudumia watu.
Bana, sisi duka letu lipo bwana siku zote za wiki, kwa maana ya siku ya Jumatatu mpaka Jumapili. Na kitu ambacho ufahamu mtazamaji wa Nia TV, leo ni siku ya Jumapili ya tarehe 14. Tuko hapa na duka la Duma OG ni hilo hapo mbele kama unavyoliona liko wazi. Anasema ndani ya Kinondoni hii ndilo duka pekee ambalo linachelewa kufungwa kutoka saa 2 kamili za asubuhi hadi 6 kamili za usiku. Lakini kama unataka uonane na mtaalamu mwenyewe mwamba kabisa, bingwa kabisa, Duma, kuanzia 4 kamili za usiku hadi 6 kamili za usiku unampata hapa. Lakini pia bwana Duma, hebu tuambie, ukiachilia mbali sasa usanii na tumeona biashara, kuna kitu kingine ambacho hatukijui kuhusiana na wewe ambacho kinakuingizia kipato?
Hapana. Ni hizo tu biashara. Kitu chochote ukikisimamia vizuri kinakulipa.
Ndio.
Yaani mimi ukiniangalia ni miongoni mwa wafanyabiashara ambao napambana usiku na mchana.
Sawa sawa.
Mimi unanikuta muda wote nahudumia wateja, nikiwa sipo naenda kushuti.
Ndio. Ndio.
Yaani mimi sina brother man, sema mimi ni star, niache kufanya kazi, mimi utanikuta hapo nafagia, utanikuta hapo nabeba mizigo naingiza dukani.
Ndio. Ndio.
Yaani mimi niko hivyo.
Bana, huu ni mfano wa kuigwa. Ni star wa Bongo hapa, Bongo Movie kwa maana ya ndani ya Tanzania, lakini pia hana makuu, hana makuu kabisa. Anakwambia maneno kutoka kwake, anafagia, anabeba mizigo na mambo mengine yote. Bwana, wasanii wa Bongo Movies au wasanii wa Bongo Movies, huu ni mfano wa kuigwa sana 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 kwake. Mimi nafahamu kutoka kwako mfanya biashara, lakini pia ni mwigizaji. Ukiachilia mbali katika swala la uigizaji, je, kuna upo katika tasnia nyingine labda uimbaji?
Yeah, naimba na EP yangu ukienda pale Boomplay, ukienda YouTube utakuta ngoma zangu.
Ndio.
Nimechoka nika Duma Actor.
Ndio.
Nakuja pale ngoma zangu.
Sauti ya kwako mwenyewe.
Yaani wewe ukiingia utaona.
Ndio.
Wengi hapa kuna Elena amefanya vizuri, ngoma fulani ya asili, lakini amefanya kwenye video kubwa ya kimataifa nzuri, ina heshima, yani ngoma fulani ambayo unaweza kubang kali.
Ndio. Ndio.
Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Mavazi ambayo unapendelea wewe ni official au ni casual?
Mimi nguo za aina zote.
Okay.
Mimi na nguo za aina zote, naangalia wapi nakwenda na ni siku gani.
Ndio.
Kwa hiyo ukiniambia tunaenda msikitini, nitavaa kanzu, ukiniambia tunaenda kanisani, nitavaa suti.
Ndio.
Ukiniambia tunaenda wapi, yani mimi na nguo za aina zote.
Chakula?
Sichagui.
Ndio.
Mimi kwa chakula sichagui.
Kuna siku nilisikia kwenye interview yako moja pale sinema zetu ukasema unapenda ugali, samaki, pilipili nyingi.
Na mlenda kwamba kachumbali, hicho ni kitu ambacho nakula sana kwa sababu ndio kipo Uswahilini kwetu.
Ndio.
Sasa hata mabaga, wakati mabaga kwetu huko adimu.
Eti bwana.
Yaani ni washe gari langu mafuta kanunue baga, si upumbavu.
Sawa sawa.
Wakati kuna wanangu hapa, kuna kila kitu kipo cha Uswahilini hapa. Kuna kile kinapikwa hapo cha moto, kinasafishwa.
Au sio bwana? Ndio. Ndio.
Vindimdimu kidogo, ugali, kinyamwezi.
Sawa sawa.
Yeah.
Haya ndio maisha yetu bwana kila siku.
Miss fake life.
Sawa sawa.
Yeah.
Au fake life.
Hata siku moja.
Kabisa yani.
Hivyo.
Sawa sawa. Asante sana Duma. Duma bwana, ninayo mengi sana ya kuzungumza na wewe, na light kama nikisema tukae hapa bwana, asubuhi itafika hapa. Umeona bana? Kwa sababu hatumalizi, tunayo mengi mengi. Sure. Yes, kuna kikundi chako cha vijana ambao unawasupport kwa namna moja au nyingine katika tasnia hii ya uigizaji, wakiwemo wakina profesa wale, si ndio? Kuna je, kama kuna kijana ambaye yuko nyumbani naye anataka kwa namna moja au nyingine apate nafasi hii ya kuingia katika kundi lako, upo tayari kumpokea? Lakini kama upo tayari, kuna vigezo vyovyote au unapokea kijana yoyote ambaye ana kipaji katika kundi lako la Duma Film?
Kwanza na group nashirikiana na kampuni ya Mega ambayo ipo chini ya Crescent Mwenga.
Ndio. Ndio.
Msanii yote akiomba kuigiza kwangu anapata nafasi, nampa namba ya kiongozi ambaye anaitwa Abdul Kingo, na pale anafundishwa sanaa kwenye heshima, Pasipo kunyanyasika kingono, kudhalilika kama mwanaume.
Ndio. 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 Okay. Ndio.
Anafundishwa masomo, anafundishwa sanaa kwa ujumla kuanzia chimbuko lake mpaka kufikia lengo. Kwa hiyo nafasi nzuri ya kushirikiana na kampuni nyingine kuhakikisha nasaidia watu wengi.
Ndio.
Nimeshasaidia wasanii zaidi ya 600 au 1000 umefika.
Zaidi ya 600 au 1000.
Series unazoona zote za series za Tanzania zote zinapoluka zote. Kuna wasanii wangu ambao wametoka mikononi mwangu.
Sawa sawa.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Lakini pia kikubwa, pointi kubwa ni kwamba unapokea kijana yeyote, muhimu afate vigezo na masharti.
Basi msanii yote ambaye anajiona na uwezo, ana nia ya kutaka kujifunza sanaa, so aje leo kesho ashuti, aje ajifunze.
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Mimi hata kwanza mtu anayependa kujifunza kuonekana ni baadaye.
Ndio.
Kwanza kujifunza, mtu mwenye nia anapenda kujifunza aje Instagram yangu duma_actor, aje DM, mimi nitamjibu na nitamsupport.
Ndio. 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 Mnakaribishwa sana, lakini pia vigezo na masharti kuzingatia. Unaweza ukamcheki yeye kupitia Instagram account yake, unaweza ukamDM pale kupitia duma_actor, alafu mambo yote pale, mchongo mzima unakuwepo pale. Swala la nidhamu katika kundi lako unalisimamia vipi? Wapo baadhi ya wasanii au watoto wanaaga, bwana mimi naenda kwenye kikundi, lakini unakuta anachoropoka anaenda upande wa pili. Umeona? Kama wadada anaenda kuwatafuta wanaume, lakini pia kama mwanaume ndo kama kigezo kuingia katika makundi yake. Swala la nidhamu unalidhibiti vipi katika kikundi chako?
Wapo watu, wapo walimu, wapo watu wa nidhamu, wapo ni kampuni na ni group ambayo nimejitosheleza.
Ndio. Ndio.
Kwenye kila department kuna watu, kwa hiyo si kitu ambacho tumekurupuka, tumejipanga kabla.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kila mtu akija akikiuka taratibu anafukuzwa, that's it. Yeah.
Kikiuka taratibu.
Unafukuzwa tu.
Moja ya naweza nikasema moja ya vipaumbele au moja ya faida ambazo unazipata ukiwa kama star wa hapa Tanzania, unapata faida gani? Hebu tuongelee kwanza upande wa faida, lakini baadaye tutaongelea upande wa changamoto unazopata.
No, faida ni vile ambavyo wewe unafanya kazi zako na kuhakikisha zinakuingizia kipato, lakini kipato kile ni jinsi gani unafanya kukiendeleza zaidi, kiwe na tija kwa wengine, kwa jamii yako ambayo imekuzunguka, familia, lakini kufanya kuonekana kwenye jamii unakuwa.
Ndio. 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 Ndio.
Hata kama mtu aseme una hela, lakini anaona sasa ulikotoka na ulipo kuna tofauti. Hilo ndo kitu ambacho nafahamu kila siku. Mimi sina haja kwambia mimi na hela, hela zangu hizi hapa, sina bilioni.
Ndio, ndio. Unaonesha pale kwenye mitandao pale.
Mimi sina muda huo.
Ndio.
Mimi utajua nina hela utajua tu. Sina hela utajua.
Sawa.
Ni wewe tu mwenyewe. Sababu hela zangu zikusaidie chochote.
Ndio.
Yeah.
Okay. Sawa sawa, vizuri sana. Hapo umejibu. Hebu niambie katika swala la huduma za kijamii, kwa mfano labda imetokea umeenda hospitali, sio? Au umetokea umeenda kwenye sekta yoyote ya serikali, unapokelewaje?
Nashukuru Mungu kiukweli hizo sehemu wazi mimi sio huko tu, hata barabarani ma polisi.
Ndio. Ndio.
Juzi nimetoka kusafiri na gari yangu, lakini mbona kabisa unaona thamani yako inakuwa kama msanii. Ah, huyo fulani basi fanya hivyo nenda bana. Yani
Ndio.
kuna vitu vingi kwenye jamii, yani vile ambavyo naishi nao naona kuchukulia hivyo.
Ndio.
Sasa mimi sio mtu wa kuvimba ujue. Mimi nikifika kichanganya na kuwa humble, yes, naulizia utaratibu, lakini mwisho wa siku nahudumiwa vizuri na maisha yanakwenda.
For sure. Changamoto sasa, maana tunajua lolote ambalo lina faida au advantages, siku zote pia kunakuwa na disadvantages au challenge.
Oyo, shwari.
Yes, sasa nataka kusikia kwako, kuna changamoto zozote ambazo unazipata kama star?
Of course kawaida changamoto ni zile zile tu, utakutana na dada, DM zinajaa sometimes, lakini pia watu wanaomba kuigiza ni wengi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia changamoto ukiwa kama star, ukiwa una hela utaishi maisha magumu sana, au utaishi kwa uhuru. Lakini vile vile kuna freedom kama star unaikosa. Kuna sehemu zamani ambayo nilikuwa naenda, sasa siwezi kwenda.
Ndio.
Kuna sehemu nilikuwa nakaa, sasa siwezi kukaa. Yani unaona kabisa, yani hata kama nitakaa, sitokaa kwa uhuru, sitokaa muda mrefu. Kwa hiyo unajikuta kuna vitu unafanya tu kudonyoa donyoa, lakini unavitamani ufanye kwa muda mrefu.
Ndio.
Yeah, vitu kama hivyo.
Okay, sawa sawa, vizuri sana. Lakini pia hebu tuambie, ukiachilia mbali sasa DM za wadada, changamoto katika kazi zipo vipi?
Changamoto katika kazi ni kutimiza maono. Unajua mi director, mi producer, mi mwandishi, kwa hiyo huwa naishi sana kwenye maono yangu. Kwa hiyo ninapopata changamoto kubwa ni kwa mimi nakiona kitu fulani, lakini yule anaigiza na mdirect anakuwa bado hajaona. Kwa hiyo mimi natakiwa ni mdirect, sometimes inabidi nimtoe kwenye kamera, akae pembeni aniangalie mimi
Sawa sawa.
ninavyoigiza Ili aigize kama vile nataka.
Comment za watu kupitia Instagram na mitandao mingine ya kijamii yanaamsha vipi uwajibikaji wako au uchapaji wako wa kazi katika kutengeneza movie na tamthilia zijazo? Comment chanya na comment hasi zinaamsha vipi hali yako ya ufanyaji kazi katika tasnia hii ya Bongo Movie?
Mimi 90% watu wanakubali kazi yangu. 10 ni wale ambao wanatoa changamoto, wanatukana, wengine wanaongea hivi, wanaongea hivi, lakini wachache sana. Lakini kubwa zaidi ambayo tumeona cha tofauti ni kwenye YouTube. YouTube hamna mashabiki wanafiki.
Sawa sawa.
Instagram huko, Twitter watu wanafiki, TikTok huko ni wanafiki.
TikTok. Ndio.
Lakini ukija YouTube hamna mtu mnafiki.
Sawa sawa.
YouTube mtu kitu kizuri anakuambia kizuri, kibaya anakuambia kibaya.
Ndio.
Umuoni, yani hivyo. Kwa hiyo comment za YouTube zinanipa morali zaidi na ni za ukweli zaidi kushinda hizi za TikTok au wapi au Instagram.
Ndio. Instagram.
Instagram utakuta mtu anakutokana matusi, ukaenda kufungua sana, unafungua afu unakuta mbona hamna hata picha yake, hamna hata jambo.
Ulishawahi kutukana wewe?
Kwa ni watu ambao wale wanakuwataki wewe, wanatengeneza account nyingi fake ili mradi kuharibu na kuchafua.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo nishazoea na mimi siogopi.
Ndio.
Tayari nishakuwa strong. Yeah.
Sawa sawa. Na siku zote mpambanaji bwana, kama mtu una nia na jambo lako hautaki kuwa muoga.
Yeah. Mimi nilikotoka mbali kufikia ni swala la kumshukuru Mungu. Kwa hiyo hawajui nimepitia mangapi nimefikia hapa. Kwa hiyo maneno yao ni madogo sana kwa hatua nilizopitia na mateso ambayo nimepitia mpaka kufika hapa.
Bwana Duma, hebu tuongelee sasa katika swala la familia. Jimbo bwana hilo vipi, lina mtu?
Yeah, of course na msichana nipo na mahusiano naye. Yeah, kwa hiyo watarajia muda wote, lakini pia ni baba wa watoto wawili.
Okay.
Yeah, kwa hiyo niko vizuri, ila mimi sipendi sana kutangaza tangaza.
Ndio.
Nadhani mara nyingi watu wanaona mtoto wangu mdogo tuna post post mara moja moja.
Sawa sawa. Umemtengenezea na akaunti yake.
Mara moja hata wakati wenyewe September postiwi. Sidhani kama ni bora zaidi kwa mtu
Na kwenye birthday yako alikuletea keki
anataka keki ndio mtu wa kwanza. Kwa hiyo tuna hivyo vitu ambavyo tunafanya, lakini sio mara kwa mara, lakini mara nyingi tunaamini kwenye kazi, lakini kuonyesha jamii kwa labda nina watoto na hiki na kile. Yes. Yes.
Bana, tunatisha sana na unyama ni mwingi sana kutoka hapa maeneo haya bwana ya Kinondoni. Kutoka maeneo haya ya Kinondoni unyama ni mwingi sana, na leo nipo na Duma, ni mtangazaji wako kinara kutoka pale sio chaneli yoyote bwana, ni ile ile Nia TV. Familia anayo, ana mtoto sio bana, watoto wawili.
Yes.
Yes, ana watoto wawili lakini pia ana mchumba. Hataki kuyaweka open mahusiano yake ya kimapenzi, lakini pia ana mchumba na obvious una mpango wa kuoa kabisa bwana.
Of course kama Mungu jalia mwaka huu inshallah. Sema inshallah.
Okay.
Inshallah Mwenyezi Mungu akifanikisha, ikimpendeza mwaka huu tunaweza tukaoa.
Sawa sawa. Sisi kama Nia TV tunakutakia kila la heri.
Inshallah.
Sawa sawa. Asante, imekuwa poa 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 sana. Maswali ni mengi msikilizaji wa Nia TV, lakini tunajaribu kuyafupisha, tunajaribu kuchukua yale ya muhimu kabisa kukufanya wewe popote pale ulipo una enjoy na unapata update zote kutoka hapa Nia TV. Kuna baadhi ya wasanii wa Bongo Movie baadhi yao kutokana na ile kauli, kuna kipindi fulani Baba Levo katika mitandao ya kijamii alisema bwana, wasanii wa Bongo Movie wanashusha brandi zao kutokana kwamba wakiitwa sehemu moja wanaenda wote. Lakini wewe pia ukaingilia kati ukasema hapana, bwana wewe Baba Levo, hii tasnia ni ya kwetu, tuachie sisi, si ndio bwana? Lakini baadaye kukawa na mitazamo tofauti tofauti hivi kutoka kwake. Wewe ulilichukuliaje hivi?
No, kitu ambacho nimecomplain kutujumuisha.
Ndio. Ndio.
Mimi sipendi mtu anajumuisha na watu wengine.
Sawa.
Kitu ambacho sio cha kweli.
Ndio.
Lakini pia ameingilia tasnia ambayo haijui hata kidogo.
Sawa sawa.
Historia yake hajawahi kufanya hiyo tasnia hata siku moja.
Acha
Kwa haijui. Manake akiongelea maana ni kama mtu anatumudu. Kwa mimi kama Duma naijua, imenilea tasnia, lakini pia wengi ni wakubwa zangu wakanyamaza kimya, nikasema okay, sina sababu ya kuogopa kusema, kuambia jamii kuwa huyu anachokiongea sio sahihi na sio kweli na hana evidence.
sawa sawa. Sawa sawa.
So ikawa nzuri na of course aliomba msamaha na mpaka sasa washikaji.
Okay.
Yeah, kwa hiyo ni mtu ambaye ukikubali kosa na kusamehe na maisha naenda. Lakini pia nilikuwa natetea career nzima ya watu, tulikuwa tunadhalilika na kutukana.
Sawa sawa.
Umeelewa eh? Uwezo sasa mimi nipo 30,000, nisingekuwa na duka hilo, nisingekuwa na Discover, nisingekuwa na maduka na biashara. 30,000 haiwezi kufanya nikaishi hivyo. Kwa 30,000 hata mafuta ya gari yangu haitoshi.
Au sio bana?
Yes, hapa tumekaa muda wote tunakula AC, si ndio? Hauwezi kusweat.
AC kali bwana, AC kali. Hebu tuchukue bwana kameramani, AC kali, gari kali Discover, na hili ni la kwako kabisa bwana, sio la ukodisha.
Kwa hiyo kwa nini tunapo 30,000? Kodisha si nisharudisha. Nina mwaka sasa hivi.
Ya, kwa hiyo ni vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaonyesha jinsi gani kwa kama vijana tunatakiwa tuheshimiane, kila mtu amheshimu mwenzie.
Ndio. Ndio. Sawa.
Unafanya nafasi yako, fanya nafasi yako.
Ndio.
Si kila sehemu unapaswa uongelee.
Ndio. Yale mengine una
Yeye sio kuhusu na kuambia haya kuhusu fanya.
ndio.
Maana kufanya vitu vingine tunyingilie.
Ndio.
Ushasikia mimi naingilia kitu akifanya kingine?
Kamera hii hapa.
Yes. Kwa akiingilia kitu ambacho akimuhusu mimi namwambia bwana huku usiingilie kabisa. Ushamsikia hata kaongelea kuhusu filamu?
Hajaongea tena.
So na mimi peke yangu nimvaa peke yangu, hamna mtu mwingine anamvaa.
Ndio.
Mtu mmoja tu, mimi ni jeshi la mtu mmoja.
Jeshi la mtu mmoja.
Full stop.
Kwa hiyo wewe kama soja kwenye tamthilia ya Kichomi, Yusufu Mtima.
Yani wewe yani usiulize ya.
Okay, ni swali lipi ambalo katika maisha yako hupendi mtu akuulize?
No, maswali ambayo hayana tija. Unajua lengo la interview ni kujenga, lakini pia lengo la interview kuambia, kuwajuza mashabiki, watazamaji vile vitu ambavyo vina tija kwa msanii na kwa mashabiki.
Okay. Ndio. Ndio.
Lakini waandishi wengi wanapenda kuuliza maswali ambayo msanii aathirike, yeye apate content.
Ndio.
So si kitu ambacho sipendagi.
Au apate followers wengi, subscribers wengi.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa sawa. Tukio gani katika maisha yako ambalo yani hadi mwisho kabisa wa maisha yako hautakuja kulisahau? Tukio gani ambalo limeshawahi kutokea katika maisha yako tangu ambapo unakuwa sasa, kipindi hicho unaitwa Daudi Michael, kabla hili Duma alijaja, mpaka sasa huwezi kulisahau kabisa? Tukio gani?
Ya kubwa ni kwenye sanaa kuna vitu vingi sana. Una muda unafikia hatua unakatishwa tamaa kabisa.
Ndio.
Mimi kabla ya kuwa mwigizaji nilikuwa dereva taxi.
Dereva taxi wa wapi?
Njia panda Mabibo pale Big Blaza. Bali nimeendesha taxi miaka 3 pale.
We.
Ukienda pale wanajua wote. Kwa hiyo kuna hatua inafika unajikuta unajitafuta ufujipate ujioni yani. Yaani unapoteza network, yani kwa unajuta unapenda kuigiza lakini huna chochote cha kufanya uende.
Connection.
Lakini unaambia nataka nifike pale lakini hapa mbele kiza tu. Kwa hiyo kuna hiyo nyakati nilipitia, kuna wakati mgumu sana.
Ndio.
Yaani unakosa support kwa ndugu, jamaa, marafiki, sanaa, huoni njia, huoni mwelekeo, huoni wapi utagusa, utashika ili uende.
Ndio.
So hiyo ni nyakati ngumu sana ambayo nilipitia mimi kama Duma.
Na mtazamaji wa Nia TV, yapo mambo mengi ambayo unaweza ukapitia katika maisha yako, lakini kikubwa bwana, usikate tamaa. Ndilo fundisho kubwa ambalo tunapata kupitia msanii nguli kabisa wa Bongo Movie Daudi Michael au Duma. Usikate tamaa. Kumbuka ametoka kusema hivi punde ya kwamba alikuwa dereva taxi, kafanya kazi ya dereva taxi karibu miaka 3 pale Mabibo bwana, round about pale Big Brother. Kwa hiyo mpaka wanamuona hapa kuna changamoto, yapo magumu ambayo amepitia, kuna milima, kuna mabonde, kuna vigingi, kuna kokoto humo ndani. Ni rai gani ambalo unaweza ukatoa kwa vijana sasa ambao wanachipukia, lakini pia ni neno gani ambalo unaweza ukatoa kwa vijana hususan wanaochipukia katika tasnia ya uchekeshaji? Tunaye Mr. Mwanya, lakini pia tunaye Leonardi, lakini pia tunaye Clam Vevo, lakini pia tunaye TX Dula na wasanii wengine wachekeshaji. Hivi kama wao ni wasanii chipukizi, una neno gani kwa ajili yao?
Mimi sitaki kuongea kwa watu fulani, nataka kuongea kwa ujumla, generation nzima ya vijana ambayo inakuja kwa sasa.
Ndio. Ndio.
Vitu ni vitatu.
Ndio.
Vingapi hivi? Vitatu. Cha kwanza nidhamu.
Sawa sawa.
Ukiwa na heshima utafika kokote.
Ndio.
Sawa? No, nidhamu cha pili. Cha kwanza kwenye kila jambo lako, cha kwanza shirikishe Mungu kwa imani yako.
Ndio. Mungu.
Cha kwanza Mungu ni kwanza. Yes, God is first.
Ndio.
Mungu ni wa kwanza, shirikishe jambo lako. Cha pili nidhamu. Cha tatu, kwenye kila aina ya kipaji ambacho unacho ni lazima uwe na juhudi zako binafsi.
Ndio.
Yaani ukiwa una shoot, cameraman, uwe presenter, yani lazima ujitofautishe na wengine. Kama ni masaa ya kufanya kazi, kama ku create kijocho, yani ni lazima uwe tofauti. Ule utofauti ndio utakutoa hapo ulipo kufika kule unapotaka. Lakini ukifanya kama walio wale wale, ukifanya kitu kama wale wale, kila kitu kama wale wale,
Hauna ubunifu kama sisi, kauli mbiu yetu Home of Creativity.
yeah, huwezi kutoboa.
Ndio.
Huwezi kutoboa. Si Duma Film tumeanzisha, tumekuta makampuni mengi. Ndio kwanza na mwaka wangapi? Watatu si wanne. Tumekuta makampuni mengi, lakini sasa hivi kwambia Duma Films imeenda. Duma TV tumeanzisha, tumekuta TV nyingi za post filamu content, lakini sasa hivi kwambia Duma TV kila mtu afanya nini?
Sawa sawa.
Anaijua. Duma OG ndio kwanza na mwaka wa tatu sasa hivi.
Ina mwaka wa tatu.
Tatu. Lakini kila mtu anaijua Duma OG nini.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo lengo kila kitu ni lazima ujitofautishe.
Ndio.
Ukisema Duma OG mtu asijue kama unauza nguo. Lakini hiyo Duma OG naweza nikauza pipi na ikawa Duma OG.
Sawa sawa.
Naweza nikauza midoli ikawa Duma OG. Naweza nikauza chakula mantilie ikawa Duma OG. Yaani unatengeneza kitu ambacho kitakuwa tofauti, kinaweza kufanya mtu mwingine aseme, Duma OG nini?
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Yaani lazima uwe wa tofauti. Tulikuwa tunaweza kuandika Duma OG tukaandika outfit au Duma Fashion, lakini sasa lazima tuwe tofauti.
Na wengine.
That's it. Vitu vitatu tu.
Ndio.
Yeah.
Turudie kwa haraka haraka, nidhamu, cha kwanza Mungu.
Cha kwanza Mungu, pili nidhamu, cha tatu kwenye kila engo ambayo upo au unapotaka kufika, kuwa na ubunifu nini, juhudi zako binafsi za kwako wewe, sio mtu mwingine, wewe.
Yes, cha pili. Ndio. Zako binafsi. Sawa sawa. Na usikopi.
Hata kuna kopi na kopi, lakini baadaye uone kutoka. Yaani namkopi huyu, shafika pale, achana.
Sawa sawa.
Yes.
Sawa sawa, asante.
Kopi sio dhambi, yes.
Ndio. Kopi sio dhambi.
Sio dhambi.
Ndio. Lakini kuwa wewe mwenyewe ndio kitu cha kwanza.
Hicho ndio kinakutoa hapo ulipo kwenda sehemu nyingine. Yeah.
Ni wasanii gani wa filamu ambao unawakubali sana, wasanii gani hasa hapa Tanzania, lakini pia kama itoshi hata nje ya mipaka ya Tanzania?
No, mimi nipo tofauti na watu wengine. Mimi naenda kwa mfumo. Yaani kwa mfano mwezi huu ametrend huyu, nimeona kafanya kitu kizuri ndio huyo huyo. Mwezi ujao huyu huyo huyo. Kwa mimi sina mtu maalum. Hata wewe leo ukiingia kwenye game ukifanya vizuri, nikihisi nimefeel.
Ugo Master amefanya vizuri.
Yani oya, mwanangu kafanya vizuri. Na feel mimi sio mtu wa kinyongo kusema lazima huyu huyu huyu. Mimi mtu afanya vizuri no namsabikia.
Ndio.
Sasa Ikram Vevo anafanya vizuri.
Ndio.
Sijui Mwanya, sijui Mkojani.
Mwanya. Mkoja.
Naangalia, napenda.
Sawa sawa.
Yaani ni watu ambao wanasupport, tunasapotiana.
Ndio.
Mimi mtu ashafanya vizuri. Mimi I don't care. Hata kama mimi nimekuta star au wewe sio maarufu kushinda mimi, mimi sishindi kupiga simu na kukupongeza. Au hata DM mzee, hongera, that's it. Toa, usiwe na vitu moyoni, yani toa. Be free mzee, kumsifia mtu sio dhambi.
Sawa sawa.
Unaweza kuwa kumsupport vile na kumsifia kwa kufanya atoke pale alipo aende sehemu nyingine.
Ndio.
Yes, that's it. Yeah.
Sawa sawa. Okay, asante mtazamaji wa Nia TV. Haya si maneno yangu bwana, ni maneno kutoka kwa Duma mwenyewe bwana, au Daudi Michael. Nirudie tu yale ambayo amesema bwana. Kikubwa ni duka lake la mavazi au duka la nguo. Wewe kama unataka viwalo endelea kwenda kule Kariakoo, lakini kama unataka pamba kali OG au sio bana, kama duka lake ambavyo anasema njoo hapa Kinondoni, stendi ambayo inaitwa Kinondoni Vijana, upate nguo classic kabisa huku bwana, sio nguo feki, hapana, hizi ni nguo OG. Lakini pia nilivyoingia ndani ya duka lake pale nimeona kuna baadhi ya statement moja bwana inasema vua feki, vua feki vaa OG hapa Duma bwana.
Va OG. OG. Yes.
Lakini pia t-shirt bei rahisi sana 10,000 na kuendelea.
Na kuendelea.
Mbona bana, usije ukasema oh Duma hapa OG, t-shirt bei kali, jeans bei kali, kama kwingine jeans 20,000, lakini huku jeans shilingi 17,000, t-shirt shilingi 10,000.
10.
Ni wewe tu hapo kukimbilia nafasi bwana. Yako mengi sana mtazamaji, ninaweza nikaongea, lakini kufikia hii point bwana Duma, labda tu swali moja la mwisho la ziada ziada hivi, unaizungumziaje channel ya Nia TV?
No, mimi napenda watu wanafanya vizuri. Mimi ni miongoni mwa watu ambao sibagui, sichagui.
Ndio.
Atakayenizika simjui. Sijui ni nani atakuja kuwa mkubwa kesho. Kwa naamini kuna kile ambacho mnakifanya na kujituma. Mimi nikidonate chochote pale, inshallah mnafika mbele. Lengo ni kupeana moyo kama Watanzania na kuhakikisha kuona vijana wanajituma, wanajiajiri wenyewe. Mimi kila mtu anajituma na kujiajiri, mimi ni mtu muda wote namsupport saa yote. Kwa hiyo maana mtaka interview na mimi, sikutaka kujua mna subscriber wangapi, ni mradi kuwa mnajituma, basi nikawapa nafasi yangu, tufanye tuwe wengi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tasnia inahitajika watu wengi, habari hakuna watu, wasanii hakuna, hakuna haja ya kubaniana.
Sawa sawa. Ndio.
Ukimwona kijana mwenzako anajituma, kama unaweza kumsupport, support, sepa, achana naye.
Sawa sawa.
That's it.
Sawa sawa.
Yeah.
Neno moja kwa mashabiki wako ambao wanakutazama sasa.
Mimi nawapenda sana, niwaambie tu sehemu sahihi ya kupata interview nzuri ni Nia TV, lakini sehemu sahihi ya kupata filamu kali ni Duma Films.
Ndio. Yeah. Ndio.
Yeah.
Bana, unyama ni nini bwana?
Unyama ni mwingi sana.
Hii imeenda au vipi mzee wangu?
Moja kwa moja.
Yes bana, nipe hichi kitu bwana ndugu yangu. Yes bana, unyama sana sana sana. Bana, acha nijidaidai bwana. Acha nijidaidai, nipo ndani ya Discovery. Hii so IST
Watu kidogo. Kama za interview.
Ngoja tufunge bwana. Hii bwana sio IST. Hii Solar 4 Bwana, hii sio hali ya hii ni Discovery. Naam. Na hivi ndivyo ambavyo ninahitimisha interview hii kutoka hapa Kinondoni katika stendi ya vijana. Nilikuwa na msanii wa Bongo Movie Daudi Michael au yeye ambaye anaitwa kwa jina maarufu kama Duma, na hivi sasa kuna tamthilia yake ambayo inaruka kule YouTube moja kwa moja kupitia chaneli ya Duma TV ambayo inaenda kwa jina la Kichomi. Huyu mwamba ameupiga mwingi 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 sana. Basi mtazamaji wa Nia TV, mimi nikuage tu nikwambie bye bye na wakati mwingine tena. Asante.